Tumaini Jipya, karibu sana. Ni Tumaini Jipya kipindi hewani na hii ni Tumaini TV. Karibu tuendelee kujuzana ama kukumbushana kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu maadili yetu ya Tanzania. Karibu, lengo ni moja tu, kuifanya jamii kuwa bora na ikiwezekana siku moja dunia iwe paradiso. Ndani ya studio siko peke yangu, kama ilivyo kawaida, nipo na mwanasaikolojia ya binadamu, mwanasaikolojia ya binadamu ambaye pia unaweza ukamtumia kwa mambo yako mbalimbali kama uko na changamoto mbalimbali za afya ya akili, si ndio? Eh?
Naam,
Na nyingine nyingi ambazo zinakutatiza, basi kisaikolojia zaidi unaweza ukapata tiba kutoka kwake. Karibu.
Asante sana.
Kuna mtazamaji ndio kwa mara ya kwanza naungana nasi leo, wala wakufahamu kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Semeni Lukaga, mwanasaikolojia na mtaalamu wa masuala ya afya ya akili, mkufunzi ya kama hivyo lakini pia ni mhamasishaji na balozi wa mambo ya afya ya akili.
Okay. Umesahau pia kama ni mzazi na mlezi.
Ya, ni mzazi, ni mlezi pia, yes. Mzazi kabisa, familia, watoto wawili.
We, hongera sana.
wa kiume wote.
Aha, na mimi mzazi mtarajiwa.
Sawa sawa.
Langu jina naitwa Mary binti ya Yuda, kwa moyo mkunjufu kabisa. Nyuma ya kamera akiwa amesimama Simon Peter, tunakukaribisha uwe nasi mpaka tamati. Mada ambayo tunaizungumza leo mtazamaji, tunaangalia utegemezi unavyoweza kuathiri maadili. Utegemezi unavyoweza kuathiri maadili, jamani, narudia tena, utegemezi unavyoweza kuathiri maadili. Haya, tunafahamu hili basi, mwanasaikolojia yuko hapa kutujuza, lakini kwa ambaye unafahamu anakukumbusha tu utegemezi unavyoweza kuathiri maadili. Karibu sana mwanasaikolojia.
Asante sana.
Mtu akisikia neno utegemezi, utegemezi aelewe nini?
Utegemezi ni neno sio geni, Linatokana na neno kutegemea.
Sio geni.
Utegemezi ni hali ya kusaidika. Ni hali inayoendana na kusaidiwa, kusaidika. Si tumie Kiswahili gani hapo fasaha, lakini ni hali ambayo mtu anakuwa nayo na bila yeye, yani tofauti na yeye mwenyewe anategemea mtu mwingine ndiye aweze kumsapoti au aweze kumsaidia. Kwa hiyo utegemezi
bila Lukaga mimi siwezi.
Au tuseme kwa lugha nyepesi ni utumikishwaji. Yani wewe unajitumikisha kwenye aidha kwa mtu, kwenye hali au kwenye jambo lolote. Ya, kwa mfano mimi binafsi siwezi kuamua mambo yangu mpaka nipate ushauri. Yaani sijawahi, mambo yangu yote niliyowahi kufanya, sijawahi kutumia akili zangu mwenyewe binafsi nikafanya hilo jambo mpaka nipate ushauri. Na sometimes sio mtu mmoja. Yaani wazo la mtu yeyote mimi nitaliamini, ila mimi sijiamini katika mimi. Kwa hiyo nakuwa mtumikishwaji wa kile ninapata shida inanitumikisha kwenda kufanya. Yaani kama uraibu fulani, ni kama utegemezi ni uraibu of course, kwa sababu huwezi kufanya wewe kama wewe mpaka kitu fulani kiwepo, mtu fulani awepo, hali fulani iwepo. Kwa hiyo ndio maana tunaita utegemezi. Unategemea. Kutegemeana kupo, lakini kuna baadhi ya maeneo hatupaswi kutegemeana kila eneo.
Na hii hali ya kufanya jambo likawa jema kabisa, lakini kama fulani hajasema ni jema kwako wewe linakuwa bado halijakamilika.
Halijakamilika. Hiyo hali.
Inaathiri kwa kiasi gani kisaikolojia? Yaani kama hujiamini.
Huo ndo utegemezi wenyewe sasa. Kwamba unaweza kuwa umefanya jambo vizuri tu, lakini kwa sababu fulani hajasema liko sawa, unashindwa kulibeba kama lilivyo. Unasubiri mpaka fulani aseme liko sawa. Kama fulani huyo huyo akisema aliko sawa, hata kama liko sawa, unaona sijafanya vizuri. Huo ni utegemezi.
Hebu tufahamu sasa, kuna utegemezi wa aina ngapi?
Utegemezi upo wa aina nyingi sana. Kwa mfano kuna utegemezi huo wa kifikira, kimawazo, ambao ndo tunasema labda wewe huwezi kufanya kitu mpaka usikie fulani kasema. Na
mpaka Simon anaambia.
Mpaka Lukaga aseme kwamba hilo liko sawa, ndo na wewe uamini kwenye mawazo yako kwamba liko sawa. Nikikosoa hata kama liko sawa, wewe unafata tu.
Na vipi kama haliko sawa na wewe ukasema liko sawa?
Ndo hivyo sasa kwamba wewe utakuwa una, kwa sababu wewe ni tegemezi, utaenda kokote kwa sababu wewe hutumii uwezo wako kutafsiri. Lakini upo utegemezi wa vitu kama madawa ya kulevya, ambapo mtu akiwa yani bila kutumia madawa ya kulevya, kwa sababu kesha kuwa na ule mgandamizo, bila kutumia madawa ya kulevya hawezi kuona kama maisha yanaenda, hawezi kuona kama afya yake iko salama. Ndio maana wengine wakikosa madawa ya kulevya anajisi kabisa kuumwa, analia mpaka akiyapata ndo unaona anachangamka. Lakini kuna utegemezi wa mtu. Kwa mfano hii tunaikuta kwenye mahusiano ya ndoa au mahusiano mengine ya uchumba, kwamba mtu anaishi kwa kumtegemea fulani. Siku fulani hayupo, basi atakuwa ni mtu wa kulia tu, yaani yeye ni nothing, hawezi kutoa chochote katika maisha ya hawa watu wawili, ila anategemea kupata tu kutoka kwa mtu mwingine. Utegemezi ambao ni hatari sana. Ndio maana tunakuwa tunasema kwamba ni vema kila mtu akajipanga kwa namna yake, alafu ndo mkakusanya pamoja maisha yakaendelea kuliko kuwa tegemezi. Lakini kuna utegemezi wa hali na majira. Kuna mtu hawezi kufanya jambo fulani mpaka majira fulani yafike, hawezi kufanya kitu fulani mpaka hali fulani itokee. Hii nilikuwa naitolea mfano kwamba kuna wale wakulima ambao mpaka aone wengine wamelima sana hilo zao na yeye ndo atalima. Akiona wengine hawajalima na yeye halimi. Yaani ni kama anaenda kama bendera kifata upepo hivi, hajiamini katika kufanya jambo lake yeye mwenyewe binafsi. Sasa hiyo ni mfano tu, lakini katika maisha ya kawaida kuna wale watu ambao wanaishi kwenye jamii, hawezi kuvumbua kitu, yani sio mvumbuzi wa kitu. Yeye anaweza akaona fulani kaanzisha pale biashara kwa sababu alikuwa na wazo la biashara, ajue aanzishe nini na akaanzisha. Yule fulani akiona kabadilisha, mtu kabadilisha kitu huku na anabadilisha, akiona fulani kabadilisha kitu huku na anabadilisha. Yaani mnamkuta ni mtu ambaye haeleweki, hana focus, hana malengo ya moja kwa moja ambayo anatoka kwake. Na huyu mtu anakuwa ni kama yuko under remote, kwa sababu anakuwa controlled na mazingira, anakuwa under controlled na hali, anakuwa under controlled na watu, anakuwa under controlled na sauti anazozisikia. Mwingine ni tegemezi wa mtandao, anaamini maisha yote ya kwenye mitandao kwamba ndiyo maisha. Kwa hiyo anashindwa kujua wale walioko kwenye mtandao walishuti tu wakaweka pale, ni watu wanaishi katika hii actual ground, katika dunia ya kawaida. Kwa hiyo anakuwa na utegemezi kule. Kwa hiyo vitokee vibaya yeye anaamini, vitokee vizuri yeye anaamini. Mbaya ya mtu utegemezi au ubaya wa utegemezi ni kwamba uchuji, wewe huwezi kuchuja. Kwa sababu kutegemea ni kuamini kwamba bila kile kitu mimi siwezi kuwini. Sasa utakosoa nini? Utakosoa nini? Ukosoe nini kwenye kile kitu alafu ubakishe nini? Huo uwezo kama unao, si ungeweza kuwaza mwenyewe? Kwa hiyo unakuta yeye analibeba kama lilivyo. Kisaikolojia sasa moja kwa moja inawaumiza hawa watu, kwa sababu watu ambao wanaishi katika maisha ya utegemezi inawaathiri sana pakubwa, kwa maana kwamba kwanza anaishi kwa hofu muda mwingi.
Kutokujiamini.
Si ana maisha yake ya kila siku. Kama ana maisha yake ya kila siku, ina maana kila analotakiwa kulifanya inabidi ategemee kusikia iza mtu fulani kasemaje, kusikia amepata sapoti hapa. Tuachane nao tu wanaopambana wenyewe, ila akiwa ni tegemezi wa mawazo na nini. Kuna watu ambao hata kufikiri anatakiwa apate kazi, aishi maisha yake, hana. Yeye ni mtu wa misaada kwa watu, ni mtu wa kupiga simu kwa familia. Ana watoto lakini anategemea wasomeshwe na babake mdogo, wasomeshwe na kaka yake, wasomeshwe na shangazi. Yaani hana time ya kwamba nina familia, inatakiwa nitafute pesa, hawa watoto niwasomeshe. Wengine anaamua kuwakabidhisha kwa ndugu, anaenda na mtoto kwa ndugu, anafika anamwacha pale, bana nisaidie huyo mtoto bana. Hajui, hana formula anakula nini. Mtoto inatakiwa pia akuwe kwenye familia ambayo anajua sisi baba anapataje pesa. Inakuwa at least inampa mtoto uwezo wa kujua kumbe pesa zinatafutwa hivi. Sasa unakuta mtoto yuko kwenye ile familia ajuagi yani pesa zinatafutwaje.
Anashtukia tu meshakula, anashtukia tu meshakula.
Kwa hiyo hali hiyo kumbe inaweza kumwathiri mtoto kwamba akikua anaona atakaa tu na mambo mengine ataendelea,
ataishi vile vile. Wewe unaona watu wanaorithishwa, kwa mfano Wachaga na baadhi ya watu wengine wafanyabiashara. Mtoto mdogo tu yuko hivi, akitoka shule anakuja dukani. Mtoto anakuwa anajua kwamba pesa inapatikanaje.
Wachaga we.
Anakuwa anajua pesa inapatikanaje. Kwa kweli wenzetu wanajitahidi sana. Kuna baadhi ya makabila pia, sio wao tu, lakini watu wengi wanafanya hivyo. Mtu anakuwa na ofisi, mtoto labda akitoka shule au akija likizo anakuwa anasaidia. Mtoto huyu mtoto anajua Anakaa pale gengeni, anauza dagaa, anauza nyanya, anauza nini.
anakaa kwenye genge.
Huyu mtoto anakuwa anajua pesa inaingiaje. Sasa kuna mtoto kwenye familia ajui kipato huwa kinapatikanaje, yani pesa inaingia vipi. Kwa hiyo ni mtu ambaye yupo, kwa sababu baba ni tegemezi. Kwa hiyo utegemezi ni utumwa. Lazima wanatumia muda, wanatumia nguvu, wanatumia akili, wanatumia pesa. Hata watu wengine wanatumia pesa. Sasa inabidi asafiri aende sehemu akatie tu huruma pale kwenye familia, anajua kaenda na nauli ya 2,000 atapata 10,000, 8,000 faida. Yaani ni mtu ambaye anaishi, tunazungumzia watu ambao yuko vizuri. Ana hali nzuri ya kiafya, ana akili timamu, ana nguvu. Lakini si mtu ambaye anatumia uwezo wake binafsi kujisaidia kukabiliana na changamoto za mazingira.
Haya, mtazamaji, ni Tumaini Jipya, tunazungumzia utegemezi unavyoweza kuathiri maadili. Utegemezi unavyoweza kuathiri maadili ndio mada yetu ya leo ambayo tumeiweka mezani na tumepata kusikia vizuri tu kutoka kwake mwanasaikolojia Semeni Lukaga kwamba yali ukiwa umeiachia tu, mwisho wa siku inaweza kuwa tatizo, inaweza kusababisha mmomonyoko wa maadili. Nambari zetu za ujumbe ama maoni zinapita chini ya runinga yako ambazo ni 0742773444. Tunakwenda mapumziko mafupi, tutarejea. Baki nasi.
Nyumba bora hujengwa na mwanamke, lakini pia mwanamke huyu huyu ni pambo la nyumba, na panapoharibika kitu kwenye familia, mwanamke huwa wa kwanza kukulaumiwa. Tukutane hapa hapa kujadili kwa kina. Karibu kwenye Nyota ya Mwanamke.
Nyota ya Mwanamke, Jumapili saa 8:30 mchana na marudio Jumanne saa 3 kamili usiku hapa hapa Tumaini Television.
Tumerejea tena mtazamaji, ni Tumaini Jipya. Karibu sana, tuendelee kukumbushana kuhusiana na maadili yetu, hususan maadili ya Tanzania. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kupitia YouTube yetu Tumaini_TV. Utakutana basi na Tumaini Jipya pale, inaweza kukupa matumaini mapya katika maisha yako ya kila siku. Lengo ni moja tu, kukumbushana kuhusiana na maadili yetu, lakini kubwa kuijenga jamii na dunia yetu kwa ujumla. Karibu sana, na leo kama ilivyo kawaida nipo na mwanasaikolojia Semeni Lukaga, tukiendelea kukumbushana, na leo tunakumbushana namna utegemezi unavyoweza kuathiri maadili. Utegemezi unavyoweza kuathiri maadili ndivyo tunachozungumzia. Lakini mbali na mengi ambayo mwanasaikolojia ameyazungumza, kama ndio kwanza unaungana nasi, alitukumbusha hapa kuna jamii nyingine zinawafundisha vyema watoto wao wangali wadogo. Alitaja jamii ya Kichaga, watoto wakitoka shule, mtoto atakaa gengeni, mtoto atakaa dukani hata wakati wa likizo. Lakini pia na mimi najazia, kuna jamii nyingine nyingi pia hususan vijijini huko.
Naam.
Utegemezi ni kwa kiasi kidogo sana.
Ni mdogo sana.
Ehe, sio kama huku mjini.
Nakuta kijana mdogo ameshapata kitu cha kufanya kwenye maisha.
Kijana mdogo anashika jembe, ana shamba lake, anakwenda kulima.
Anaenda ziwani kuvua samaki, sio kuomba samaki, anaenda kuvua. Kwa hiyo unaambiwa usiombe samaki kila siku, waambiwa kufundishe kuvua.
Wakufundishe namna ya kuvua.
Usiombe pesa, Waambie wakufundishe namna ya kupata pesa.
Namna ya kutafuta pesa.
Yeah.
Na hayo ndio maadili mema, mtazamaji. Karibu sana. Sasa moja kwa moja twende tutazame athari za utegemezi.
Moja kwa moja athari ni nyingi, lakini tutataja baadhi. Mojawapo ni athari ya wewe mwenyewe binafsi kujikosea heshima. Kwa sababu ili ukaombe mtu, ili ukategemee mtu, kuna namna ambavyo utajicondition, namna ambavyo utajiweka.
Lakini kuna mwingine sio kwamba anapenda kuomba, Lukaga. Mambo yanakuwa yamefika hapa.
Hatumaanishi omba omba, tunamaanisha mtu ambaye ni tegemezi. Yaani kuna hawa watu wawili tofauti. Unajua hata katika familia mwanamke anapokuwa anaishi na mwanaume alafu mwanaume ndo anahudumia kila kitu, hatuwezi kusema anamhudumia. Hatuwezi kusema kwamba ni tegemezi. Yule anamsaidia.
Anamsaidia.
Mwanamke anamsaidia mwanaume majukumu, yani wanasaidiana, sio kutegemea. Ndio maana ikija ile mentality ya kwamba huyu ananitegemea, mwanaume anaweza kumnyanyasa mwanamke, na mwanamke akija na ile mentality kwamba mwanaume anamtegemea, lazima atamnyanyasa. Lakini wakiwa wanajua kwamba tunasaidiana, huyu ana leo tu na kesho, lakini atapata. Hawezi kuwa na jeuri ya kuweza kumnyanyasa.
Lakini pia tukumbuke wajibu wa baba ni kuitunza familia yake kama ilivyo sheria.
Sawa, lakini sasa baba hawezi akasema kwa sababu mimi naitunza familia hawa wananitegemea. Yaani akawa na hiyo mentality. Yaani sijui nielewekeje. Usiwe na mentality Baba wa familia kwamba bila wewe hawa hawawezi kuishi.
kwamba hawa wanakutegemea.
Utawajengea nini? Kwa sababu ndio maana unafikia wengine wanakataza wake zao kwenda kufanya kazi. Haya, leo kesho haupo, watoto watatunzwa na nani?
Hivi hebu tusimame kwanza hapo. Kitendo cha baba kumkataza mkewe kufanya kazi. Hii imekaaje kweli?
Hii ipo mara mbili, ipo mara mbili.
Wewe mwanaume.
Ipo mara mbili. Mara ya kwanza ipo katika positive way kabisa. For instance, unakuta labda mwenendo wa familia, maisha ya familia, labda kuna familia kama familia kiroho safi. Mwanaume anaona kabisa huyu mama akikaa nyumbani kazi zitakwenda, maisha yatakwenda, miradi itakwenda, labda atakuwa nyumbani kwa ajili ya kupokea tu labda taarifa za miradi kama ipo au mradi uko karibu na nyumbani, akae hapa nyumbani. Asiwe anatoka anaenda ofisini kule mbali, anashinda huko masaa yote.
yatakwama.
Mambo yatakwama, tutashindwa kuendesha familia. Likawa ni jambo ambalo ni la kukubaliana. Ni kitu kizuri. Isiwepo namna nyingine yoyote ya mtu kunung'unika kwa sababu kakatazwa kwenda kazini. Mama akikubali basi inakuwa vizuri. Sasa kuna namna ya pili ambayo mtu anamkataza mtu kwenda kazini kwa sababu ya wivu, anamkataza kwenda kazini kwa sababu yeye tu ana hofu, ana mashaka, ana wasiwasi. Hiyo ndo sio nzuri. Kwa sababu unatengeneza nini? Unatengeneza kwamba wewe unajua maisha yako mwanzo mwisho, unatengeneza kwamba hata kama haupo una nini ulichowawekea wao kwamba wewe hata kama haupo wataendelea kuishi. Kwa hiyo kuna moja ni positive, moja ni negative. Hii ya makubaliano bana, sasa tunafanyeje? Maisha yetu ndo haya, tuna watoto watatu wanne, hawa watoto wanatakiwa chini ya uangalizi. Lakini tunaona side effect ya wewe kuacha kazi ni ndogo, haiwezi kuathiri maisha yetu. Kaa hata kama ni biashara au ni kitu, fanyia hapa nyumbani. Kitu kinafanyiwa nyumbani pale, maisha yanaendelea. Sasa madhara ambayo tumesema mojawapo ndo kama hayo, kujivunjia heshima, kwamba mtu ambaye anaenda kutegemea au ambaye ana hiyo huruka ya I mean, tabia ya kutegemea, yule mtu kuna namna atajicondition kwa watu. Leo umeomba, kesho umeomba, mtu atakuchekea jino la nje, lakini ndani anaona shakuwa tabu. Ukigonga hodi anakasirika akiwa ndani, akitoka nje anakuchekea, unafikiri yuko sawa.
Akiona simu yako,
Akiona simu yako anaanza kwanza kufyumu, ndo anapokea.
Huyu Mary naye kashaanza, eh.
Si unaelewa? Kwa hiyo unakuwa ni kama unasumbua watu, unaathiri watu, lakini wewe pia utapata mrejesho ambao ni hasi. Utaona kabisa watu wanakukataa kwa sababu ya utegemezi. Lakini kitu kingine, athari nyingine katika hiyo issue ya utegemezi ni kwamba moja kwa moja inasababisha mtu kuwa kudumaa kifikira, kimawazo. Yani ni anakuwa anaathirika taratibu taratibu kimawazo, kifikira, kwa sababu wewe hakuna hata moja kwenye maisha yako ulilowahi kulianzisha kwa akili yako.
Hakuna kitu ambacho uliwahi kukifanya mwenyewe kwa akili yako. Hakuna sehemu unaweza ukajidai kwamba hili hapa ni uwezo wangu wa kifikira, wa kiakili, nimeanzisha hivi. Kuna watu hata swala la maswala tu mengine haya ya maisha personal, swala la kuoa, unakuta kijana swala la kuoa yani mpaka nalo limetoka shinikizo kweli kweli, yani hana mipango maalum. Kuna yule ambaye ameshinikizwa lakini ana mpango wake, kuna mwingine hana mpango. Tena mpaka wanamwambia sasa, bwana sikiliza, wewe oa bwana, sisi mali tutakupa.
Umri unaenda.
Mali tutakupa, mali tutakupa, utanini. Ataenda atakaa na mwanamke, ataanza kulia maisha magumu. Taambia basi ngoja tuwafungulie biashara. Maisha gani? Hawa siku wazazi hawapo. Kwa hiyo utegemezi ni kitu kibaya, unakusababisha wewe unakuwa unadumaa. Kuna watu ambao wanapata pia changamoto katika hii hali ya utegemezi. Tunasema hali ya ugomvi. Ugomvi sio mzuri, lakini kuna mtu ataona atakukasirikia utakapositisha kumsaidia. Umesitisha kumpa, kwa sababu utegemezi ni kwamba unataka ufanikishe jambo, ufanikishe maisha, alafu bila kutumia nguvu zako, bila kutokwa jasho. Unataka ule nguvu za watu, ule jasho la watu. Sasa sio rahisi. Ndo maana wengine, athari nyingine, wanatumia hicho kigezo, huo udhaifu wa utegemezi kuwanyanyasa. Inabidi sasa ukitegemea sana ukubali kunyanyasika. Watu wanakutocha kisaikolojia. Hata sometimes wengine hata physical torture, watu wananyanyaswa kabisa, wanafanyiwa ukatili na nini, kwa sababu ameishi katika kutegemea. Kuna mtu anakunyanyasa tu kwa sababu anajua wewe bila yeye asipofanya hivyo huwezi kuishi. Na wewe unaamini hivyo. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine unatumikishwa kufanya mambo ambayo hayakustahili. Kwa hiyo kuna watu wanaumia sana kisaikolojia, wanaumia sana hata katika namna nyingine kijamii na nini, kutokana na hali ya kuwa tegemezi. Tunasema hizi mentality zipo, wengine wanasema anakunyanyasa kwa sababu ni tegemezi, si okay. Lakini huyo anayenyanyaswa kwa sababu anahisi ni tegemezi, unapopata pesa au unapopata mafanikio, usiwe na mentality kwamba sasa humuhitaji mtu, unahitaji tu pesa zako. Hiyo nayo inakuwa ni changamoto. Kwa mfano, natolea tu mfano, asilimia kubwa ya 50 kwa 50 watu wengi hawajui kuitafsiri, kwa sababu unajua huo utegemezi ndio umechochea hii 50 kwa 50, kwamba shida nini, inatakiwa kila mtu awe na haki sawa. Haya, haki na haki sawa kwenye nini? Kwenye huu mzani ni kwenye nini? Wewe ukipeleka watoto shule, mimi nijenge nyumba, au wewe inakuwaje? Lakini unakuta haipo hivyo. Sasa utegemezi, kwa hiyo kuna baadhi ya wanawake kwenye hii 50 50 wanajua maisha ni mimi kuwa na pesa alafu mwanaume pembeni.
Okay.
Yaani kuna watu wanaamini kwamba 50 kwa 50 nikishafanikiwa mwanaume hana kazi.
Kwa sababu ni kinyume na maadili.
Ni kinyume na maadili kwa sababu mwanaume kazi yake ilikuwa ni kuprovide mahitaji.
Yeah.
Sasa kama mimi nayapata mahitaji, what next? Ndio maana unakuta dharau zinakuwa nyingi kwenye familia, kwenye nini, kwa sababu ya kushindwa kutranslate tu hiyo nanili hiyo 50 kwa 50. Kwa hiyo hii inakuja kwa nini? Ruti yake ilikuwa ni utegemezi. Jamani, hawa watu wananyanyasika kwa sababu wanategemea. Na kweli kuna wanaume ambao walikuwa wananyanyasa watu mpaka leo, ananyanyasa familia yake, ananyanyasa mke wake kwa sababu anamtegemea. Lakini nizungumze pia kwa vijana wenzangu ambao tupo katika familia bado tunaishi na nini. Kama una mpango wa maisha yako, mimi siongei na wewe. Lakini kama unaona upo tu, kila ukiwaza kutoka kwenda kuishi tofauti, unaona una hofu, unaogopa, huu ni uraibu.
Okay.
Inabidi ukimbie, kwa sababu kama unafikiria kufanya future life yako na watoto na familia, yani itakuwa ni ngumu sana. Inabidi utoke humo, upambane, unyanyuke. Unyanyuke utoke katika hiyo ni kifungo hicho. Ni kifungo. Ni ngumu sana kuweza kuishi kwenye hicho kifungo kwa muda mrefu, alafu eti ukaenda kuishi maisha yako binafsi.
Uswahilini Tunakwambia mguu wa kutoka Mtume kauombea.
Inabidi utoke.
Hauwezi ukarudi bure.
Sasa kuna watu wanaumia kwa sababu sisi tupo tu hatujui hata, yani hawajui future yetu ipoje. Kuna wazazi wametusomesha wanategemea leo na kesho. Kiafrika mzazi anakusomesha ili uje umsaidie. Sasa upo tu ueleweki, kazi ufanyi, kazi utafuti, umekaakaa ueleweki, keshawekeza pesa nyingi, kauza viwanja, sijui kauza nini hivyo, anaumia yule mtu. Kuna mwingine anakwambia mimi nipo hapa nyumbani kwa sababu nawaangalia wazee, wazee hawaumwi, hawana shida wapo hawaumwi, hawana changamoto, na wao wanatamani utoke pale uende ukapambane. Sasa unamwangalia nani ambaye hataki? Kwa hiyo unakuta ni changamoto sana. Huyu mtu zile reaction anazotoa kwa wazazi, wazazi wenyewe na yeye wanaathirika kisaikolojia.
Oho. Haya, jamii ifanye nini sasa?
Jamii bwana, cha kwanza kabisa, kwanza kwa mtu ambaye ana tatizo hilo ni kuamka, yaani yeye ajiamini kwanza yeye kabla ya mtu mwingine. Nyingine hizi ziwe nyongeza kwenye maisha yako. Lakini pia kuamini kwamba wewe una elimu, hata kama hujaenda shule mbali sana, lakini una elimu. Tumia ule uwezo wa elimu unaoukumbuka kwenye mambo, ukiachilia mbali ile uliyosahau, yale unayoyakumbuka ndiyo mtaji wa kuanza nayo. Kujiamini, kutumia elimu ulionayo, uwezo ulionao, utambuzi ulionao, shirikisha watu. Pesa ziko kwa watu, acha kulala ndani. Pesa ziko kwa watu, kazi ziko kwa watu, hivyo maisha yako kwa watu. Mimi niliwahi kutoka kwenda kutafuta sehemu ya kushonea viatu baada ya kuwa sina ajira muda mrefu.
Hapo ushatoka chuo hapo.
Nishatoka chuo. Hiyo hiyo siku natembea barabarani nikaona bango la taasisi fulani, nikasema ngoja nilifate, nikachukua na namba ya simu, nilipata kazi kupitia.
Na ungekaa nyumbani sasa?
Ningekaa nyumbani nisingeweza kufanikiwa. Kwa hiyo tutoke, tutoke, tuchangamke, tujichanganye.
Haya, tutoke, tuchangamke, tujichanganye ni namna bora kabisa ya kujenga maadili yetu, lakini sio kujichanganya kwa nia mbaya, hapana, kwa nia njema ambayo pia inampendeza Mwenyezi Mungu. Shukrani kwa kutupa muda wako mtazamaji. Tumefika tamati Tumaini Jipya kwa siku ya leo. Mada ambayo tumekuwa tukizungumzia ni utegemezi unavyoweza kuathiri maadili yetu ya Tanzania. Mimi ni Mary binti ya Yuda, mwenzangu
Semeni Lukaga.
Tunakupataje kupitia mitandao ya kijamii?
Unaweza ukanipata kwa namba ya simu 0743 43 71 58. Piga simu tuzungumze. Hakuna afya bila afya ya akili. Asante sana.
Haya, hakuna afya bila afya ya akili. Tuzingatie hilo jamani. Mimi nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. Shukrani kwa kameramani Simon Peter, asante sana. Jumatatu nayo ni siku, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tukutane tena. Asante sana na